Lakini kama kuchoma mali yako binafsi si shida, basi nadhani hakuna shida yoyote. Lakini kwenye upande wetu wa siasa haihusiani, kachoma gari yake yeye kwa sababu kitu chochote kikiamua kukiharibu kinaharibika, hakuna kitu kisichoharibika. Huwezi kusema kwa sababu baba kaichoma ita Benz ndio sio gari nzuri. Hapana, Benz ni gari nzuri, ile ni C200 gari ya 2008. Sisi kwetu tupo hapa tunaziuza milioni, tunazo second hand za milioni 22, lakini tunazo chassis number ambazo hazijasajiliwa kwa milioni ishirini na saba.
Kwa hiyo ina maana ile gari ilikuwa ni ya milioni ngapi?
Sasa ni second hand ile, sasa sijajua ina usajili namba gani, lakini kama gari ikitumika ile thamani yake kuanzia milioni 20 kushuka chini. Yeah.
Okay. Mara nyingi comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ile tukio. Issa, mimi nilikuwa nataka kujua mastaa wengi wanakuja kuja sana hapa kwa ajili ya kuulizia vitu mbalimbali, kupata ushauri, viongozi mbalimbali wa kiserikali tunawaonaga sana hapa. Labda kuna siku Goodluck ashapitaga hata eneo hili hata kutana chochote kutoka labda issue za magari na nini?
Hapana, mimi sija kumeet naye, sija kukutana naye kabisa mshikaji. Namuonaga tu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini sijawahi kufanya naye biashara wala kukutana naye.
Okay.
Mm.
Kwa sababu mimi najua imani yako ni pana sana. Ni nini kijana afanye ili kuweka imani yake sawa kusudi kutokujiingiza katika masuala haya ya kushangaza?
Mtu yote anatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini tumfanyie ibada, sawa? Bahati mbaya tunazungumza dini mbili tu. Yeye ni Mkristo, mimi ni Muislamu, na sisi tunaambiwa lakum dinukum waliya dini. Yeye ana dini yake na mimi na dini yangu. Kwa hiyo mimi nitazungumzia kwa upande wa dini yangu. Kwa mimi upande wa dini yangu mimi kuna njia sahihi kabisa za kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema anampa mtakaye, anatoa bila hesabu. Kwa hiyo mimi nitashindwa kuzungumza kwa sababu ni dini mbili zimekutana, lakini na imani hata kama ni mcha Mungu, Mungu yupo akae na muomba atamjalia. Kama anataka afanye vizuri kwenye muziki wake, amwombe Mwenyezi Mungu atafanya muziki mzuri. Kama anataka apate kipato kikubwa, amwombe Mwenyezi Mungu naye atampatia kipato.
Okay.
Yeah.
Labda ungepewa nafasi ya kumshauri, labda pengine Goodluck angekufuata wewe kuomba labda Brother Issa, ni mfano tukitoa, labda Brother Issa, samahani. Mimi bana napitia depression na issue moja mbili tatu, mke wangu ananiambia kwamba gari hili linanifanya mimi siweze kutoboa riziki, limechukua nyota yangu. Na tunavyojua sasa kwamba lile gari alipewa na Nabii Mkuu Jokate kule kwenye moja ya nyumba matamko jijini Arusha, na ni miaka 3 sasa imefika, maana ilikuwa ni 2021. Wewe ungemshauri nini Issa katika hilo?
Mimi ningemshauri abaki na Mwenyezi Mungu kwa sababu amwombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anampa mtakaye, lakini pia Mwenyezi Mungu mara nyingi anasema atawajaribuni, atawapeni mitihani nyie mlioamini. Kwa ukiona riziki zimekata, ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku utashinda. Pia Mwenyezi Mungu anasema hamfiki mtu msiba bila idhini ya kwake yeye. Yaani haliwezi kukufika jambo lolote baya bila Mwenyezi Mungu mwenyewe kuamua. Unaelewa eh? Kwa hiyo hapo kuna ibra kwamba chochote tunachokiona kimekufuata, umekosa riziki na fedha, ulikuwa unafanya vizuri, ulifanya vizuri, ndio ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu ambaye anaweza akachukua kazi yako wewe ambayo ulikuwa unafanya. Hakuna binadamu anaweza akachukua nyota yako. Tumwombe Mwenyezi Mungu, amwombe Mwenyezi Mungu, atamjalia yale anayoyataka, amwombe. Na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atamjalia. Pengine ni mitihani alompa, lakini mitihani ipo, na wanasema usisikitike unapoomba mitihani Mwenyezi Mungu anapokujalia, kwa sababu hata usiku uwe vipi, lakini lazima utakucha. Mwenyezi Mungu anasema fa inna ma'al usri yusra. Hiyo ni kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya dhiki, lakini inakuja faraja. Unaelewa eh? Yeah.
Sasa faraja kwa Goodluck itakuja wapi baada ya dhiki? Maana sasa ni dhiki ameshapitia kwenye kuchoma gari. Au hii ungeweka vipi angalau kule kuondoka kasi?
Sasa Mungu anavyosema, Mwenyezi Mungu anajua mtu ampaje faraja. Faraja inakuja kwa namna tofauti kabisa hata usipodhania. Ndio akasema baada ya dhiki inakuja faraja. Yeye pengine aliona labda yeye anasema akifanya muziki wake aufanye vizuri. Sio? Pengine ndo ile baada ya dhiki, sasa ni dhiki sasa hiyo, lakini kuna siku atafanya muziki na atafanya vizuri kama zamani. Kwa hiyo inakuja faraja. Kwa hiyo mwisho wa siku amwombe Mwenyezi Mungu na atamjalia yale anayoyataka.
Okay.
Yeah.
So story ni nyingi sana mjini na mimi najua unafuatilia sana. Juzi show Marioo ulishuhudia hata kwenye mitandao ya kijamii sasa?
Sasa nasema bahati mbaya mimi nimekuwa siku sio muumini wa show show sana kwa sababu majukumu yamekuwa mengi, tunakosa hata muda wa kufuatilia. Lakini nadhani nilifanya vizuri, niliona washikaji zangu walienda, wamesema imefanya vizuri na Marioo ni msanii mzuri siku zote, ametengeneza album nzuri, amejua kutengeneza content. Kwa hiyo nadhani anafanya vitu vizuri sana Marioo. Mimi sina mashaka kabisa kwa hivyo.
So kuna ugeni mkubwa wa viongozi wa kiserikali kutokea mataifa tofauti tofauti katika bara la Afrika wamefika hapa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kujadili masuala mazima ya nishati, na Mwenyeji wao ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia comment zimekuwa ni nyingi kwa sababu wengi wanaamini kwamba katika ujio wa marais yao kutakuwa kuna rais wa Burkina Faso, Bwana Mohamed. Sasa sijajua mpaka sasa hivi hajafika, na tumeona ametweet kwamba amesema kwamba hataweza kufika, lakini pia anaunga mkono na anashiriki vizuri, lakini yeye hataweza kufika. Labda unafikiri ni kwa sababu gani wananchi wengi au watu wengi na comment nyingi zinakuwa zikifurahia uwepo ule jamaa, huenda angekuja labda?
Mimi nadhani ni namna gani anavyoendesha nchi yake, lakini pia ametengeneza, anajua kutengeneza vya attention vizuri vizuri, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amesema anampa mtakaye. Ndio hapa anarudi sasa kwamba Ibrahim, Mungu anampa mtakaye. Mwenyezi Mungu ametaka tuawe na nyota nzuri, lakini mwisho naipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa mwenyeji wa kuandaa mikutano hii ya kimataifa, lakini pia tunawakaribisha sana waheshimiwa marais wa nchi mbalimbali waliohudhuria, lakini sio tu marais, makamu wa marais, sijui mawaziri wakuu wote wa karibu Tanzania. Sisi ni nyumbani hapa tupo. Tumefurahi sana kuwa mwenyeji sana. Kwa hiyo pia nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kulifanikisha hili. Nadhani leo ndo tarehe 27, sio? Na leo ndo kilele chenyewe, kama sio kilele wanaendelea. Kwa mimi nawapongeza sana sana. Sisi kutoka Kinuiza Tambuu Motors tunasema tunawapongeza sana.
Hapo hapo kwa rais wa Burkina Faso, naona umeshikilia kidogo na ukafurahia. Unasema kwamba waga anaandaga matukio fulani fulani. Ni matukio gani ambayo anaandaliwa na yule jamaa ambayo anakuvutia wewe na kukugusa?
Namna alivyo, unajua ametengeneza kitu tofauti na ma president wa nchi nyingine. Yeye ni mtu ambaye anavaa macombat, umeshanifahamu, anakuwa na mabunduki na yani kuna kitu fulani anakiteki, yani tofauti na watu. Unajua siku zote ukifanya kitu tofauti na wengine lazima watu kitawavutia zaidi. Kwa hiyo ametengeneza content yake, yani anavaa magwanda, anavaa manini, ana mabunduki, ana nini, anaenda kwenye mikutano makubwa, anakutana na viongozi. Kwa hiyo pia kina ukiangalia sera zake ni zile sera ambazo za kutaka Waafrika sana kama wajitegemee. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana sana. Ndio maana ametengeneza attention na nini na nini. Yeah.
Okay. Lakini ametweet amesema kwamba hatakuja. Labda pengine angekuja, wewe ulikuwa unatamani chochote kutoka kwake, labda speech yake na nini?
No, mimi ningependa sana nimuone namna gani sasa angeingia ile kwenye mkutano, ninapenda ile moment. Lakini kama ametweet nadhani ana mambo mengi yamembana. Sababu unajua ni viongozi, uongozi ni kala moto. Unakuwa na majukumu mengi sana mengine huwezi kuyafanikisha. Lakini mwisho wa siku kama amesema ameshindwa kufika na ametoka radhi, basi tumemsamehe. Wakati mwingine akaribie Tanzania.
Kumekuwa na tetesi kwamba sasa hivi watu wananunua magari lakini wanapigwa, mtu ananunua gari injini inasumbua mara nini. Tumeshuhudia hata kesi kadhaa kwenye baadhi ya watu wanasema kwamba bana, nimeenda pale nimenunua gari na nini, gari inasumbua na vitu kama hivyo. Huu mkanganyiko huu unaototoa vipi kwa Tanzania ambao wanaamini kupitia ISSA TAMBUU?
Sasa kwanza sisi tuna kazi moja. Sisi tunampa mteja warranty kwa sababu mwisho wa siku malalamiko huwezi kuyakosa, lakini pia watu wakumbuke haya magari ni second hand, unajua wenzetu wanakuwa wameshayatumia. Kwa hiyo yanapofika hapa Tanzania, sisi wajibu wetu ni kuhakikisha yanakuwa vizuri, na ikitokea kuna changamoto yoyote, na sisi tunashirikiana na mteja kuhakikisha changamoto imesolviwa, lakini mwisho wa siku tunafanya sisi vizuri, tunawakaribisha wateja Tambuu Motors, tunahakikisha tutawapa magari yale ambayo watatimiza ndoto yao na wala hawatojuta kufanya biashara na sisi.
Warranty ya muda gani Issa?
Tunajitahidi sana kumpa angalau mtu miezi 6, tutakuwa tunashirikiana naye kwa lote linalotokea. So mwisho wa siku wao ndio wanatuletea fedha, sisi tunawapa bidhaa. Sisi tunatakiwa tuwape huduma nzuri ili wao wakawa mabalozi kwa wale watu wengine. Umeelewa eh? Yeah.
Okay, katika exclusive ya moja ya kijana wako ambaye anadili na masuala ya usafi hapa, alikuwa anaelezea issue ya Gozbert kuchoma magari, akawa anaguswa kwa hiyo anapofanyaga usafi magari na anavyoziheshimu Benz na vitu kama hivyo. Lakini pia akatuambia kwamba kuna watu wengine wanakujaga hapa wanakopaga magari, wanatoa laki kidogo na nini. Kuna ukweli kwenye hili?
Sasa kuna kukopa kweli, lakini sasa sisi hapa tuna taasisi ambazo zimepewa mamlaka na ya kisheria na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao wanawajazia pesa, mwisho wa siku wanachukua gari. Kwa hiyo wanakuja Tambuu Motors.